Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimejihakikishia ushindi katika chaguzi zijazo, huku kikibainisha kuwa uchaguzi huru na wa haki Chama cha Mapinduzi hawatoboi. Kauli hiyo imetolewa Juni 28, 2024 na mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Dareda mjini Babati. Chama hicho kinaendelea na mikutano ya hadhara katika kanda ya kaskazini ikiwa ni sehemu ya operesheni ya 255 katiba mpya pamoja na uimarishaji wa chama hicho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Akizungumza na wananchi hao, Mbowe amewataka kujipanga upya kwa kuwa wanazo mbinu za ushindi ili kukifundisha chama hicho tawala adabu kwa kuwa kimeishiwa pumzi. Hebu kajipangeni upya, mnajua uchaguzi wa vijijini na uchaguzi wa vijiji na vitongoji mwaka huu, kata nzima ya Dareda na jirani, tukawafundisha CCM adabu. Wanajua wao wameshaishiwa pumzi, hawana uwezo wa kiushindi bila wizi. Sisi tutashinda kwa mapenzi ya Mungu, kwa mua yupo upande wake na upande wa haki, amesema Mbowe. Aidha, Mbowe amewataka kutokana na kutokata tamaa kwa kuwa mambo mazuri yanakuja, akibainisha chama hicho kikuu cha upinzani kinakwenda kushindana na CCM, akieleza kuwa mwakani ndiyo mwisho wa CCM kwenye uongozi. Mbowe pia amewataka wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuungana kwa pamoja ili kuwapigia wanachama wale wote viongozi wanaotokea upande wa Chadema kugombea nafasi katika serikali za mitaa, ikiwa uchaguzi mdogo unaofuata wa serikali za mitaa, vitongoji, vijiji. Mbowe anaamini Chadema inakwenda kushinda kwa maana CCM wamekosa pumzi na CCM bila uchaguzi wa wizi basi wao hawatoboi. Alisema kauli hiyo Freeman Mbowe wakati akizungumza na wananchi wa Babati, kata ya Dareda mjini Babati, ambapo ameweka wazi Chadema inakwenda kushinda katika kijiji hicho na kata hiyo, lakini pia katika vijiji na vitongoji vya jirani kwamba CCM wao wameishiwa pumzi.